Bisho. Yaani naona tu baada ya kuruhusiwa tumekuja nyumbani tayari ushaanza na ubisho. Shaanza kutupia vitu vyako misinglendi na nini? Kama vile kushenyentwa ulingoni vile. Yaani kama sio mtu aliyoshushwa kipondo cha maana, aliyopondwa pondwa mangumi mpaka tu Halo.
Yaani Kimwaga bwana. Sasa kupigwa na kuvaa tu vizuri kawaida kuna shida gani? Alafu tu mimi nikwambie mimi sikupigwa. Yaani kuna namna tu nilifanyiwa. Yaani mimi siamini kabisa kwamba nilipigwa kwa haki. Tena raundi ya kwanza. Mimi kabisa. Nadhani wewe mwenyewe unanijua vizuri mambo yangu. Yaani hata kama itokee nishindwe, nishindwe kwa pointi. Lakini sio raundi ya kwanza tu eti mtu nakalishwa ngumi sijui ngapi tu eti tena nashindwa paka kuamka na mkio hospitalini kweli.
Lakini kweli unajua hata mimi nilishangaa nikasema ndugu yangu alikumbwa na nini? Au shida ilikuwa ni nini? Alivuta cha Arusha nini kwanza? Mimi mwenyewe yani sema nikaona kwamba ni mchezo inatokea, mtu umekutana na mwamba, umekutana na mashine au shenyentaji, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilihisi labda ulikutana na mashine ya kazi ile ikakuchezesha rumba. Raundi ya kwanza tu kakata umeme chali. Mtu nakuja kushangaa yuko Muhimbili. Vipi tena?
Yaani ndio hivyo Kimwaga. Yaani hapa nasubiri tu nikaekae sawa. Nikisha kaa sawa naanza uchunguzi. Yaani nahakikisha natambua ukweli kabisa ni nini nilichofanyiwa. Haiwezekani yani. Kwa uwezo wangu nilionao mimi sio kushenyentwa raundi ya kwanza. Kimwaga, kuna kitu nilifanyiwa. Shikilia maneno yangu. Kuna kitu nilifanyiwa Kimwaga. Umesema nini eti? Najua umenisikia vizuri tu getegete. Sasa iko hivi. Mimi hapa najua. Najua kabisa misingi yenu na nini mnaofanyaga nini, lazima kuna namna mnachukua vipimo, mnaandika ripoti, alafu mnakuwa mnaituma. Kama ni polisi, kama ni wapi. Na sasa kwa mambo kama ya michezo kidogo lazima ripoti iandikwe. Sasa mimi najua inaweza kuwa labda umeamua labda kuficha kutokana na mazingira, labda kuficha kutaka matatizo yawe makubwa, lakini sikia, mimi nina pesa. Yaani najua kabisa kwamba wewe ni lazima kuna mtu atakuwa amekwambia tu labda uache, labda mama yake, maana mama yake yule ni muoga sana. Mimi nitakupa kiasi chochote kile ambacho wewe unachokitaka. Si unanijua mimi. Sasa naomba uniambie ukweli. Ni kitu gani ambacho mlikipata, au mlikinotice, au mliona kabisa kwamba hapa sio bure? Kwa unasema eti kwamba utanipa kiasi chochote eti? Unasema kweli au tu ni kwamba ni ile tu umeniweka kwenye mtego tu nije kwenye mfumo nini ile? Basi unasema kweli kabisa ni kwamba utanipa nani? Na mimi nikishasikia sasampa mimi shasema shani unanivuruga kweli yani. Kwa unasema kweli eti kwamba utanipa kiasi chochote?
Nadhani unanijua, namiliki mang'ombe na kiwanda cha maziwa, nauza nyama za ng'ombe,
Wewe mwenyewe unanijua vizuri. Haya, sema kiasi unachokitaka wewe mwenyewe hapo. Alafu mimi nitakwambia sasa. Sema tu kiasi chochote tu. Jaribu tu. Yaani jaribu kama unalopoka tu hivi. Alafu uone mambo yake. Basi kama ni hivyo eti, basi mimi utanipa tu milioni 10. Yaani kama ni kweli tu utanipa milioni 10, basi hamna shida. Unihakikishie tu kwamba utanipa milioni 10. Mimi basi nitatiririka hivi, yani nitaserereka, utajua kila kitu. Yaani na yapo mengi tu. Lakini sasa nataka unihakikishie kwamba je, utanipa kweli au tu ile tu wewe unanijaza tu na mimi nijae tu niingie kwenye mfumo eti.
Hii,
Yaani tu milioni 10 tu. Basi uto tu milioni 10 tuchape mara mbili. Nitakukabidhi ukiwa umeichapa mara mbili hapo. Kiru, unamaanisha milioni 20? Kuna maana hapo nikichapa mara mbili eti inakuja M20 hapo. Hii, hapo itabidi tu nitiririke. Sasa iko hivi. Ni kweli kijana alivyoletwa hapa, baada ya kuwa tunamfanyia matibabu na nini, hivyo tulifanya vipimo kweli kuangalia kwamba kuna shida gani nyingine ipo mwilini mwake. Tukagundua kwamba alipuliziwa sumu ya chemical aina ya Neuro X chemical. Hiyo chemical ina affect nervous system, inamtoa kwenye focus, inakuwa inamdistract ubongo ule wa kati, unakuwa unafanya mawazo yanakuwa yanajidistract, na maana inamletea picha ya nyuma ya watu wake ambao wa nyuma waliokufa waliofanyeje. Kwa hiyo inakuwa inamfanya na anakuwa anashinda kufocus kujua yuko wapi, na ndio inakuwa hivyo, inamtoa kabisa mchezoni eti.
Hii, kumbe pesa mwanaalamu. Yaani umetisha sana dokta. Hicho ndo nilikuwa nakitaka. Sasa
Hamna shida. Hii ni vita. Hii ni vita kabisa, hii ni vita. Kwa sababu kijana wangu nilijua tu lazima amefanyiwa kitu. Yaani lazima amemkorogea mavitu, kumbe ndo amempulizia hayo mahemiko. Basi hamna shida. Dokta, umemaliza swala lako na hata usijali. Siri yako baina ya wewe na mimi iko salama na pesa yako jioni hii inaingia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tu utanitumia kwenye simu yangu namba yako ya benki, mimi nitakudondoshea hiyo milioni 25 kwa sababu umenifurahisha. Umenitajia mpaka aina ya sumu. Si unanielewa dokta? Yaani bosi hata usijali eti. Yaani tena ikitokea una shida wewe njoo. Yaani sikutegemea roho ningevuna mchele wote huo. Yaani bosi uishi miaka mingi. Yaani uishi miaka mingi kabisa, hata kama ikitokea umekufa, usioze kabisa wala hata usinuke. Yaani ya roho sikutegemea kabisa yani. Yaani hata usijali, ito tu milioni 25 ni tuhela twa mboga tu. Yaani tuhela twa mboga. Mimi ndo bilionea Msukuma. Yaani kama ulikuwa unijui vizuri. Yaani kwangu utavuna nyingi sana endapo ukionyesha ushirikiano kama huu. Na mimi napenda sana watu wa hivi. Yaani utaokota nyingi sana. Chezea Msukuma wewe. Kete kete. Sasa iko hivi. Kutokana na kwamba kipara chako na kukosa kwako akili kumetuponza. Kwa sababu hili lazima itanirudia mimi, sio wewe. Sasa hivi tutulie kwanza. Tusikilizie au mashambulizi uliyofanya, tuone mwitiko wake ni upi. Namna atakavyoitikia au akijibu mashambulizi, basi na sisi tutabidi tujibu mashambulizi. Yaani tunahakikisha kabisa tutaenda naye sambamba. Lakini kwa sasa hivi tutulize kwanza mafuvu, tumsikilizie, je, anachukua hatua gani? Unasikiepo we kipara nundu? Sio tu unaangaza angaza miwani yako hiyo utafikiri tinted za madirisha au tinte za ya mabasi makubwa yale yanayosafiri kwenda mkoani. Umesikiza akili hizo? Watu kama hawa ndo maana wanafanikiwagwa. Bosi Roman kama unamsikia unatoa vitu fact. Mtu anatoeko fact unasikia kabisa kwamba hizi ni akili. Sasa wewe alivyosemeko hivyo, ubongo wako yapitie huku yatokeepo huku, au usikilizie kipara hicho usisikie kitu, alafu mwisho wa siku uende uyakorogepo tena. Maana ni wewe ndo unatuingizepo kwenye matatizo. Hivi we Dingirei Masharubu we, hivi ni namna fulani hivi unaleta uchawa hapa ambapo wewe ndo umesababisha yote haya. Yaani unajikuta kama vile na wewe nani, unakuta doni kama nini wakati hata mshahara yenyewe ni lipi. Unajikuta unanipa maelekezo ile ambayo alo takuja nikamate hiyo sharubu alo nichomoe moja moja Dingirei na kwamba takuja ujae kwenye mfumo. Hebu msitake kunivuruga tena ubongo wangu hapa. Maana nasikia kichwa paka kinadunda dunda hivi. Mnakuwa mnabishania vitu ambavyo vya hovyo. Wote nyinyi sio watu wa maana hapa. Tena hasa hasa wewe kipala wewe. Kwa sababu wewe ndio unashindwa kunukuu maelekezo yangu vizuri. Sasa narudia tena. Hakuna kufanya lolote. Hakuna kuwafuatilia. Tusikilizie wanachukua hatua gani. Ndipo sisi tutaonesha mwitikio wa hatua ambao wameichukua. Sijui umenielewa wewe kiparangoso wewe. Yaani umesomeka bosile paka nukta ya mwisho. Yaani mimi hapa nitazima gari alafu tusikie milioni inatokea kwa wapi bosile. Yaani hapo umesomeka ni ile yenyewe kabisa yani. Yaani hapa hata usiwaze, mimi nazima gari alafu natuliza fuvu tusikilizie sasa milioni inatokea kwa wapi. Sasa ujikute unajua kuongeepo tu, unajifanyia unajua kuongea maneno ya kihunihuni, sijui nazimepo gari. Sisi hatujazungumziepo sijui kuzimako gari, sijui milio, sijui yani. Tumekwambia huko usifanye lolote. Tuliza fuvu kama ulivyo. Sipeleke peleke kipara chako kwenda huko kutibueko mambo, ufanye mambo yawe magumu.